Bana, tunabishana hapa. Mimi namwambia huyu, kwa sisi wasanii, ili uweze kutoboa lazima uwe na mganga. Sasa yeye sijui ananiambia vitu gani hapa.
Mganga Mungu.
Akili mgando. Wewe Mungu kakufanyia nini?
Huyu Mungu fundi mwe.
Kafanya nini? Kwamba ni fundi kuliko wataalamu wenu wa Bagamoyo, Tanga, Mombasa.
Fundi haswa amekithiri.
Haya, wewe amekufanyia nini?
Anatenda mengi we.
Yepi?
Kama ndege tu anawapa ulaji.
Hicho tu.
Ona mpaka sasa kanipa kipaji.
Ni sawa, lakini sasa hicho kipaji ili ufanikiwe, mganga. Wao si waulize hawa kina Diamond wamefikaje hapo, kama watu hawajavunja nazi, hawajatumia ilizi.
Tena siku nazi sirizi za waganga.
Kwamba hamkutumia ilizi.
Hirizi mzigo kekoro. Tena Mungu anakuona koro.
Shauri yako. Endelea kukaza ubongo. Hawatoagi siri ya mafanikio hawa. Mbosso mwambie mpaka huyu Diamond kufika hapo ni kwa nguvu za nani?
Ni Mungu mwenyewe.
Mungu wapi bwana? Na wewe kuwa mkweli. Unafikiri ana swali huyu?
Na jana nilifunga nkasali.
Muongo. Wote hawa wana waganga wao.
Wasanii wanaloga sana.
Mimi nishapelekwa na kina Dulla Makabila wa kwa wataalamu. Mganga unampelekea kuku kila wiki, anafanya vitu vyake. Naibiwa na nani sasa? Na hao waganga?
Nauliza majibu.
Nyie sasa ndo hamjajua. Ukiwapa kuku sawa, wao ndio wanafanya vitu vyao.
Wauni!
Wauni kivipi? Kwamba nyie mnafikiri nikipeleka kuku mganga anafanyia nini?
Asubuhi supu, sio supu tu, supu ya kuku.
Ananywea supu tena?
Nauliza majibu.
Oh my God.
Ina maana natapeliwa. Basi ndio maana mpaka leo sijatoboa. Kwa hiyo mganga wa uhakika ni nani?
Mganga Mungu.
Kwa hiyo hawa wengine wote sio uhakika. Waganga halali yangu. Naanza na Kasimu. Si ni mganga?
Mganga Mungu.